Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam abad. Basi hapo nyuma naona ndo mlango ambao wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kaburi lake ndo liko pale, sallallahu alaihi wasallam. Anas radhiallahu anhu anasema hakuna siku ambayo tokea furaha hapa Madina kama siku aliyokuja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi hii, na hakuna siku iliyokuwa msiba kama siku aliyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa kimya, hata wanyama walikuwa wote kimya, na mpaka hivi leo kufika hapa Madina mji kimya kabisa, utafikiri kuna kafyu, watu wamelala, lakini kuna nuru ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imefanya hivyo. Na vile vile imekuja hadithi katika mafumu kwamba mtu wa mwanzo atayefufuliwa katika dunia hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni yeye mtu wa mwanzo atayefufuliwa. Na ukija hapa katika msikiti wake ukaingia ndani, unahisi kama utamuona sasa hivi, utamuona pale yule pale kule. Hii ni nuru ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipo mpaka siku ya Kiyama. Wa sallallahu Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.